Shirika la habari la Urusi Interfax limesema wanajeshi wa Urusi walioivamia Ukraine wamedhibiti miji miwili kusini mashariki mwa taifa hilo na maeneo yaliyo karibu na mtambo wa nyuklia. Milio ya makombora ilisikika usiku wa kuamkia leo mjini Kiev na katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, ikiwa ni kulingana na serikali ya Ukraine iliyosema juhudi za Urusi za kudhibiti miji mingine mikubwa imedhibitiwa. Ukraine imekanusha ripoti kwamba mtambo wake wa nyuklia uko mikononi mwa Warusi baada ya kuanzisha shambulio kubwa kuwahi kushuhudiwa katika mataifa ya Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana aliweka vikosi vyake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Haya yanajiri wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kuongezeka kwa operesheni za Urusi nchini Ukraine huenda kukasababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Ofisi ya Rais wa Ukraine imesema wajumbe wa taifa hilo wamewasili Belarus kwa mazungumzo na wawakilishi wa Urusi yanayonuiwa kutafuta makubaliano ya kusimamisha mapigano haraka na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Wajumbe waliopo katika ujumbe huo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov na mshauri wa rais Volodymyr Zelensky Mikhailo Podolyak miongoni mwa wengine. Kiongozi wa wajumbe wa Urusi Vladimir Medinsky amesema makubaliano ya mazungumzo yanapaswa kuwa na manufaa kwa pande zote.
Я могу сказать, что поскольку каждый час
Naweza kusema kwamba kila saa ya mgogoro huu inaleta hasara kwa wanajeshi wa Ukraine.
выйти на какие-то договоренности
Tunataka kufikia makubaliano haraka iwezekanavyo, lakini makubaliano hayo yanapaswa kunufaisha mataifa yote mawili.
в интересах обеих сторон.
Mazungumzo hayo ni ya kwanza tangu Urusi ianzishe mashambulizi dhidi ya Ukraine siku ya Alhamisi wiki iliyopita, huku vikwazo vya nchi za magharibi kwa Urusi vikianza kuiathiri nchi hiyo. Huku hayo yakiarifiwa, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje ya China Wang Wenbin amesema pande zote mbili katika mgogoro wa Urusi na Ukraine zinapaswa kuwa na utulivu na kujiepusha na masuala yatakayoongeza mgogoro kutanuka zaidi baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuweka vikosi vya taifa lake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Minsk. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amejipa madaraka zaidi katika kura ya maoni iliyofanyika siku ya Jumapili. Tume ya uchaguzi mjini Minsk ilisema asilimia 65 ya watu walipiga kura katika zoezi hilo wakiridhia mabadiliko ya katiba, huku asilimia 10 ikipinga hilo. Mabadiliko ya katiba yananuiwa kumpa Rais Lukashenko aliye muda zaidi madarakani na kumuhakikishia kinga ya maisha dhidi ya kufunguliwa mashitaka pindi atakapoondoka madarakani na kuachana na siasa. Mabadiliko hayo ya katiba pia yataridhia wanajeshi wa Urusi na silaha za nyuklia kuwepo nchini Belarus na nane chini ya utawala wa rais wa zamani Donald Trump.